Biblia inasema ya kwamba mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana
Mm. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini?
Utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Utajiri. Alafu alifanye imara agano lake Kama hivi leo.
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Lakini itakuwa ukimsahau Bwana Tunasema ni asante Bwana kwa neno lako, ongea nasi na neema na kibali uvako wa kiungu utawale kwa jina la Yesu na kuamini. Amen. Basi katika hiyo agano Yesu akasema ya kwamba nanyi basi, you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth and to confirm his covenant which he swore to your ancestors as is it leo. Wakati ambapo Mungu alipofanya agano na baba yetu Ibrahimu, kumbuka alimwambia nataka ukanitolee mwana wako wa kipekee, na akakubali. Mungu akamwahidi kwa kukubariki nitakubariki na nitakuinua, na akamwambia na uzao wako utamiliki malango ya maadui. Sasa ule Mungu wanga tunatumikia leo ni Mungu, tunaposema Mungu wa maagano, kwa sababu aliambia Ibrahimu, akaambia Isaka na Yakobo. Lakao Yesu aliwaambia atawabariki, na leo hii ndiye Mungu wetu, maana hiyo kizazi kiliondoka, lakini siku ya leo tumesimama kwenye pepo. Sasa aliambiwa ya kwamba na uzao wako utamiliki malango ya maadui. Nao ndio hapa Mungu akasema kwamba nanyi mtamkumbuka Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu. Atawa Yesu ndiye awapaye nguvu za kutengeneza nini? Utajiri. Kwa hivyo unapojua ya kwamba unahitaji pesa, mimi nahitaji pesa, kanisa inahitaji pesa, cha kukumbuka ni kitu kidogo, ya kwamba Mungu anasema tutamkumbuka Mungu. Wakati ambapo unapokumbuka Mungu, wakati wako wa utele, wakati mambo ni mazuri, hata mambo yako ikiharibika, Mungu wanga anakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So katika agano Israeli walikuwa wanaambiwa ya kwamba waangalie kutenda sawasawa na ile agano waliopatiwa na Musa. So siku ya leo kile ambacho Mungu alikuwa anaweka ndani ya moyo wangu ya kwamba ni wajibu wetu kutaka kukumbuka. Jambo la kwanza, kuna wakati wa kujiita mkutano na unaketi chini, una kwanza, jambo la kwanza unajiuliza, wewe umetoka wapi na wewe uko wapi na unaenda wapi? Maondo meana mambo matatu: umetoka wapi, umeenda wapi na uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kundo obina ndiwe leo kwa twamkumbuka Mungu, maana ndiye atupaye nguvu za kutengeneza utajiri. Na wakati ambapo tunapokumbuka ya kwamba ni Mungu atupatiaye nguvu za kutengeneza utajiri, utakumbuka Mungu katika utele wako, katika wingi wa vitu vyako. Ndiyo mambo yakiharibika, na yeye Mungu akumbuka. Nataka turudi hapo nyuma, mama, naweza kusomea hapo mstari wa 12 hapo nyuma, in the book of 8 verse number 12. Hapo tu 8 verse number 12 inasemaje?
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba,
Utakapokuwa umekula na kushiba
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo itakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapa moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri Katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
na kujenga nyumba nzuri Itakapoongezeka, Ukamsahau Bwana Mungu wako Haya, Yesu. Sasa unaona kuna mahali Mungu amekutoa. Mwiai Yesu nataĩwe.
Amen.
Unaweza ukakumbuka kuna wakati kuvalia kwako ilikuwa shida. Tata Yesu. Ukakumbuka maybe kuna wakati ungekula chochote. Tata Yesu. Yaani mtu anayekula chochote ni kile kinapatikana. Lakini wakati ambapo Mungu anapokuja kwako, inafikanga mahali unakuta sasa hukuli chochote. Hata hoteli, hata kila kitu inabadilika. Unakuta kwamba sasa kuna hoteli ungeingia hapo awali, lakini inafika mahali sasa unakuta kwamba inafika kiwango ya kwamba hoteli zingine huwezi ukaingia, na sio madharau. Bwana Yesu asifiwe. Dada wa Yesu. Kwa sababu gani? Kuna Mungu amekutoa katika nchi ya ukame, nchi ambayo haikuwa na maji, mahali ambako ulikuwa kulala ni shida, kukunywa ni shida, kuvalia ni shida. Hapo ndio Mungu anasema ya kwamba moyo wako usiinuke ukasema kwamba ni nguvu zako. Mwiai Yesu nataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. In maintaining your covenant with God, ndio tukasema kwamba kuna kuangalia wewe mwenyewe umetoka wapi. Ni wakati unapoona mahali ambapo umetoka na ukaelewa mahali umefika, utakuwa na sababu ya kuabudu Bwana. Utakuwa na sababu ya kutumikia Bwana. With the season and out of season. Wakati unapokuwa mtu wa aina hiyo, ndio Mungu akasema kwamba otherwise, when you eat and you are satisfied, when you build fine houses and settle down. Kwa hiyo nemba ndwakĩte, kuna vitu ambao Mungu amekuahidi. Sasa unaona pale, hata kana kwamba leo unaweza wezekana haujajenga, kukula ni shida, lakini that is your portion, maana tayari Mungu ameahidi. Amen. Ndio Mungu akasema ukijenga kanyumba kazuri. Wewe unajua hata wakati ambapo nilikwambia, kuna wakati ambapo nilikuwa najua ya kwamba kukaa katika nyumba zinaitwa self contained. Nilikuwa najua hiyo ni za watu ambao ni wasomi, hizo nilikuwa najua ni za walimu, yaani watu ambao wako na payslip. Sasa kulingana na ile umaskini ulikuwa umenikumba, hiyo ile ndio ilikuwa katika mawazo yangu. Kwa hivyo nilikuwa najua napaswa kukaa kale kanyumba ambako kamezeeka, ambako hakana maana, kako hivyo tu. Lakini wakati ambapo Mungu alipoanza kuja kwangu, nilipofanya agano na Mungu, Mungu akaanza kumbadilisha. Na ndio hapa Mungu akasema kwamba utakapokula na kunywa na kushiba na ujenge kanyumba kazuri. Amen. Akasema pale moyo wako usiinuke. Mwiai Yesu nataĩwe. Wakati ambapo tunapokumbuka zile agano na kuzitunza, inalazimisha agano yako, inalazimisha uwepo wa Mungu katika maisha yako. Mwiai Yesu nataĩwe. Inalazimisha Mungu anakupeleka kutoka hatua moja hadi hatua ingine. Mwiai Yesu nataĩwe. Na tunapokosa hekima ya kumaintain our covenant with God, kuna kitu kimoja nataka leo nikuambie ya kwamba ustadi mmoja ambao nimefanya ni ya kwamba dunia haikuangi na haja na watu wa Mungu. Mwiai Yesu nataĩwe. Dunia haikuangi na haja. Na unakuta ya kwamba many a time watu wa Mungu hawahesabiwi. No kae motalwa ĩ Ngai ndũtalwa ĩ mũndũ. Mwiai Yesu nataĩwe. Ni lazima ukakuwa katika mahesabu ya nani? Ya Mungu. Najua kwa mfano, najua hapa, najua tumekaa na watu wengi ambao umekuwa unaenda katika mahari, hizo sherehe zote za mahari na kulipa ndwali and all those things. Ni kweli? Mwiai Yesu nataĩwe. Tata wa Yesu. Ambao wayu nikakalaka somba kaenda hapo hivi wa mali, okay, tunataka mbuzi tano ziko, ng'ombe tano. Hebu inua mkono wako. Ama hamkumsikia ile language nimetumia? Nimesema kama umewahi ingia kile kikao huwanga kinaingiwa Friday cha kulipa mahari, hebu inua mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Haraka Mungu atusaidie utukute ya kwamba tunaweza kwenda kwingine. Pale huwanga unasikia ya kwamba wale ambao hujawahi enda, unasikia ya kwamba kemba kuna mimi nakuanga ni kimila, kwa mfano kama huku Ukambani unasikia mbe kithembe choki ũkew'a kĩva. Tata wa Yesu. Kew'a kĩva. Kama ni mbuzi ziko, Ziko pale. Embe ichondo kiba. Sijui kama umewahi sikia siku moja watu wanasema Mungu alitufanikisha. Nao hii bahasha kwa sababu hizo vitu zote ziko, ukasikia nayo hii bahasha ni ya kuambia Mungu asante, maana ametuwezesha kufika mahali tumefika. Hebu inua mkono wako. Kwa Yesu na leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha vile ambavyo watu hawakuwangi, hawaelewangi hii kitu unless uhurumiwe na Mungu. Mtu hawezi haiwezekani. Kwa Yesu na leo. Kwa hiyo kila kindu chonthe kivo ni fact kama ukethia unemba no kimithemba yonthe, kama ni pombe aina zote ziko. Sasa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mitungi imetengenezwa ni mitungi. Kama ni ile ya chupa unajikia zote ziko hizo, weka tiki. Chakula, ng'ombe iko, kila kitu. Lakini hakuna watu ila wewe ando maenda hapo waziareni inakuwa ni hiyo. Kwa sababu ile kitu inazingatiwa. Kasolo. Sema kasolo. Kukumbuka Mungu. Rawa Yesu. Na ndio hii Mungu akasema kwamba utamkumbuka Mungu wako. Kikala chongoka yikala kwa mbelelio monde. Kumbushanga watu. Kana kwamba hatutakuwa tumehusika. Leo watu wanaenda kwa mahali wanakosa kufika nyumbani. Unasikia watu walikuwa wamepangisha hii, wengine walikufia mahali fulani. Ndoa zimeharibika, mambo mabaya inatendeka. Ni kwa sababu wale watu wangezingatia kanuni zote za kimila. Kasolo kuzingatia hiki, Yesu anasema bali utamkumbuka Mungu, maana ndiye akupatia nguvu za kutengeneza pesa. Natawe Yesu. Mwĩa Yesu natawe. So unapokumbuka hivyo, unakumbuka na katika ile agano. Maana tukasema pesa ni agano. Kwa mfano, Mungu ameongelelea fungu la kumi. Ndawe Yesu. Kwa mũndũ akaunenga, ukakutana na rafiki yako na akubarikie na 500. Hapo kuna fungu la kumi ama hakuna? Akuniwe wasia. Ona wae mbona na vaivyo, ngire mũndũ ũmwe hata ukinyamaza iko namna hiyo. Ukutana.